Mtazamaji, kipindi ambapo wewe unagharamika kuweza kulipa ushuru, yani tax, kila mwezi. Kipindi ambapo mtazamaji, payslip yako kila mwezi inaonyesha kwamba umekwisha lipa tax. Kuna viongozi serikalini ambao wanafyonza pesa hizo, wanafyonza ushuru wako, lakini hawawezi wakafanyiwa chochote kwa sababu wapo kwenye utawala ambao unaendelea kuongoza Wakenya kwa kimabavu. Umeweza kuona mtazamaji? So Bwana Raila Amolo Odinga, kinara wa muungano wa Azimio, People's President, ameweza kujitokeza na kuweza kumwanika Bwana Ruto wazi kabisa pamoja na utawala wake, jinsi ambavyo wameweza kuwaweka Wakenya kwenye mateso, huku wakiwa wanalimbikizia lawama Uhuru Kenyatta. Je, ni yepi haya ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, People's President, ameweza kusema? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Mtazamaji, kama ni first time yako kufika hapa, hii ndio jinsi ambayo tuna connect, tunaelimishana, tunajuzana, tunapashana. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Eagle 8. Alafu mtazamaji, kama haujaweza kupiga subscription, nakuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, kisha uweze kubonyeza kengele, yani turn on notification bell, alafu uweze kulike video. Alafu mtazamaji, ukiguzwa unaweza ukaishare ili iweze kufikia watu wengi, kwa sababu nahisi kwamba unapitwa na mengi iwapo haujaweza kufanya haya mtazamaji, ambayo nimeweza kukueleza. Alafu kipindi ambapo mtazamaji unaendelea kuchat ama unaendelea kukomenti, tafadhali na kuomba uweze kutujuza eneo lako ambalo upo sasa hivi, jinsi ambavyo ama sasa hivi unavyozidi kutazama kanda hii, yaweze ikawa kwamba uko nje ya taifa la Kenya plus 254. Tafadhali tujuze taifa ambalo upo, unaweza ukatuambia hali ikoje huko. Hapa tunapitia magumu bwana, taifa la Zakayo. Umeweza kuona mtazamaji, ikiwa uko ndani ya plus 254 tafadhali tujuze mkoa wako. Karibu mtazamaji, tusile mengi bali tuko na mengi ya kuzungumza. Umeweza kuona mtazamaji, Raila Amolo Odinga, People's President, ameweza kujitokeza na kuweza kufichua jinsi ambavyo utawala wake Rais William Samoei Ruto tangia alipoweza kuchukua mikoba ya kazi ameweza kuwaweka Wakenya kwenye daraja la mateso. Umeweza kuona mtazamaji. So ukiweza kuangalia hapo, Baba Raila Amolo Odinga ameweza kusema kwamba Azimio leader Raila Odinga has claimed during an international media conference in Nairobi that since President William Samoei Ruto took power, corruption has more than doubled. Umeweza kuona baba mnamo siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2023, baada ya kuweza kusitisha maandamano ya siku ya Jumatano na badala yake kuweza kutangaza maandamano ya kuweza kuweka maua pamoja na kuweza kuwasha mishumaa kuwakumbuka wale ambao waliweza kuangamizwa na maafisa wa polisi kipindi cha maandamano. Aliweza kuanika utawala wa Bwana Ruto jinsi ambavyo wameweza kufyonza pesa, wameweza kufanya corruption imeweza kuongezeka hapa nchini mtazamaji. Na unajua kizuri ni kile baba hakuwa anazungumza Kiswahili, alikuwa anazungumza Kizungu ili mataifa ya nchi za nje, mataifa kama Marekani ambayo aliweza kumuunga mkono kipindi cha kampeni, waweze kuelewa jinsi ambavyo Bwana Ruto anawanyanyasa Wakenya na kuweza kuwatesa Wakenya katika taifa lake ambalo analiongoza, huku akiwa anasema kwamba anatafutia hustlers ajira, akiendelea kuwaua wengine. Nikiweza kumnukuu baba aliweza kusema kwamba they cannot get out of the mess even if they are given another 5 years, Raila said during a conference in Nairobi. Yaani katika shida ambayo umeweza kuweka Wakenya sasa hivi, hata waweze kupewa miaka 5 kuanzia mwaka 2027 mpaka mwaka 2032, Shida hii ambayo umeweza kulimbikizia Wakenya, shida hii ambayo umeweza kuwekea Wakenya haitaweza kukamilika. Umenielewa mtazamaji? Huyu ni baba ameweza kuzungumza. Raila also said the economy has been affected not by the protests called by Azimio but by the government's poor economy policies. Mtazamaji, uta expect aje uchumi uweze kukua bora hapa nchini Kenya kipindi ambapo tuko na ghost workers wengi zaidi? Sio kubaya kusema Musalia Mudavadi is a ghost worker. Kwa sababu gani mtazamaji? Katika katiba ya Kenya mwaka 2010 hatuna hata kipengele hata kimoja ambacho kinasema kwamba tuwe na afisi ya Prime Cabinet Secretary. Waliingia kwa afisi kwa sababu waliweza kupeana ahadi kipindi cha kampeni, wakaweza kujitungia sheria kisha wakaweza kujiundia vyeo. Umeweza kuniona mtazamaji? Cha pili, akaweza kuunda ghost worker ama ghost, nitaweza kusemaje, akaweza ku create job ambazo ni ghost workers, akaweka akina Millicent Omanga, akina Dennis Itumbi. Hii ya CAS mtazamaji, mawaziri wasaidizi. Katiba inasema kwamba Wakenya ama katika utawala uwe na mawaziri wasaidizi 23, lakini Bwana Ruto akachagua 51. Kumbuka Kenya tuko na mawaziri 22, lakini mawaziri wasaidizi ulisikia walikuwa wanaenda mpaka ngapi? 51. How do you expect now the Kenyan economy to grow kipindi ambapo tuko na ghost workers? Mtazamaji, umeweza kunielewa? Umeweza kunielewa? The opposition leader regretted that the government has allowed importation of duty-free goods into the country, yet the prices of commodities remain high. Nadhani kwamba hichi ambacho baba alikuwa anazungumzia kabla Moses Kuria hajaweza kupatikana kwenye skando ya kuweza kusema kwamba ataweza kumuua baba, kuna kipindi ambapo kituo cha Nation Media ama ukipenda NTV waliweza kumulika serikali ya Bwana Ruto, ambapo Moses Kuria, Bwana Mithika Linturi pamoja na wengine waliweza kuhusika kwenye skando ya 6 billion. 6 billion, mtazamaji usishangae ni watoto wanacheza cheza around 6 billion. Umeweza kusikia mtazamaji? Je, waliweza kuhusikaje kwenye hii skando ya 6 billion? Walienda wakaomba Bwana Ruto kwa sababu wao wako ndani ya serikali, wakaenda wakaomba Bwana Ruto nafasi waweze kuagiza mafuta kutoka rubaa za kimataifa. Umeweza kuona, yani waweze kuagiza mafuta ya cooking oil kutoka rubaa za kimataifa, mchele, sukari. Unajua kipindi ambapo bidhaa zinaagizwa kutoka rubaa za kimataifa zikifika kwenye nadhani kwamba ni Mombasa, kule kwa feri, lazima ziweze kutozwa ushuru. Umeweza kuona, lakini wao wakaweza kupewa nafasi kwamba wasitozwe ushuru wa 6 billion. Na bidhaa hizo zikikuja kuuzwa hapa nchini zinauzwa kwa bei ghali. Ndizo hizi ambazo baba anazungumzia hapa. Umeweza kuona? Ndio hii baba ameweza kuzungumzia hapa kwamba the opposition leader regretted that the government has allowed importation of duty free goods into the country, yet the prices of the commodities remain high. Ndizo hizo mtazamaji. Mafuta sasa hivi ni ngapi? Mafuta sasa hivi ni ngapi mtazamaji? Tunanunua mafuta ya kupikia. Umeona? The money is going into the pockets of bureaucrats and some ministers. Corruption has more than doubled since this government took over power, Raila Odinga allegedly. Kitu ambacho nimeweza kukuelezea, underline some ministers. Siogopi kusema Moses Kuria, Mithika Linturi. Umeweza kuona mtazamaji? According to the opposition leader, Ruto's administration started on a wrong footing that has allegedly entrenched graft in government. Bwana Ruto kipindi ambapo alikuwa anaanza utawala wake, alianza kwa kusema kwamba kipindi ambapo aliweza kuingia kwa afisi aliweza kupata pesa kidogo, sijui ilikuwa ni 90 billion. Oh, Kipindi ambapo Uhuru alikuwa anatoka kwa afisi, aliweza kufanya nini? Aliweza kuomba some, yani aliweza kuchukua pesa fulani akaweza kuacha serikali ikiwa empty. Umeona mtazamaji? Sasa nadhani kwamba hichi kitu ambacho baba alikuwa anarejelea hapa, akirejelea kwamba started on a wrong footing. Kuna skando fulani iliweza kupata bwana Rigathi Gachagua kwamba kipindi alipotangazwa tu hivi, walipoidhinishwa na mahakama kwamba wameweza sasa kuidhinishwa, wanataka kuapishwa, alipigia control of budget akamwambia kwamba nataka unipee pesa fulani ambazo zitaenda kwa ofisi yangu, akampea. Umeweza kuona hiyo? Ndio hii baba ameweza kusema hapa kwamba walianza vibaya, kitu ambacho kimeweza kufanya serikali ya sasa hivi ikaweza kuhusika kwenye corruption. Umeweza kuona mtazamaji, ulaghai. Raila regretted that Ruto's administration has been blaming his predecessor Uhuru Kenyatta for leaving the country in a debt hole, yet he has supposedly borrowed more. Kila ziara ambayo tunaona Bwana Ruto anapita hapa nchini lazima aweze kutaja Uhuru kwamba aliweza kuomba madeni mengi, Eurobond, aliweza kuomba sijui anataka kujengea nini, pesa hizo akakula. Baba anasema kwamba aache kabisa kumwingizia kidole cha lawama Uhuru Kenyatta, na tayari yeye ameagiza madeni mengi kabisa. Bwana Ruto kipindi ambapo mtazamaji aliweza kuongeza ushuru hapa nchini, aliweza kusema kwamba tunataka kugenerate our own revenue ambayo tutakuwa tunafanyia kazi. Umeweza kuona mtazamaji, hatutaki kuborrow, ili hali anaendelea kuborrow, anaendelea kuomba kutoka World Bank. Umeweza kuona mtazamaji, ndicho hichi kitu ambacho baba anazungumzia hapa kwamba ameendelea kuomba pesa nyingi zaidi, ameendelea kuongeza madeni zaidi, kipindi ambapo amekuwa akisema kwamba yeye hataki kuweza kufanya nini, kuomba madeni. Ruto has borrowed more than what is comparable to the President Kenyatta's term, Raila claimed. They have run this government for the last 10 months, but the country is in a deeper hole. He further claimed. Raila said Ruto's poor economic policies have made life unbearable with Kenyans struggling to make ends meet. Mweza kuona advisors wake kama vile akina Dennis Itumbi, hakuna kitu ambacho watamuadvise Bwana Ruto, ni kuweza kumpea mshenee hapa na pale ambao ni uongo mtazamaji. Na don't expect mtazamaji Bwana Ruto sasa hivi aweze kuteremsha unga. Don't expect Bwana Ruto aweze kuwajali mama mboga, vijana wa bodaboda. Kwa sababu gani mtazamaji? Tayari sasa hivi Bwana Ruto ameweza kurudi kwa gari. Nasemaje hivyo? Ameweza kurudi kwenye kampeni za mwaka 2027. Umeweza kuona? So don't expect aweza kukuteremshia unga. Maybe sasa hivi anaendelea kuweka pesa, anaendelea kukusanya pesa. Ikifika 2026 ama 2025 ndiye akupunguzie unga, akuandae kwamba ameweza kupunguza unga ili uweze kumpigia kura kwa tamu ya pili. Umeweza kuona? He said that if he were in Ruto's position, he would spur consumption so that Kenyans can make money. Umeweza kuona? What they have done is to remove money from people's pocket and pay for loans. We are in a hole and we are continuing to dig. Azimio would have handled this situation differently, he claimed. Baba Raila Amolo Odinga alisema kwamba iwapo angekuwa sasa hivi ndio rais, iwapo angechukua uongozi ambao uongozi ama angeweza kuchukua kura ambazo ziliweza kupita, sasa hivi Wakenya wangekuwa mahala ambapo ni pazuri, hawangekuwa wanalia vizuri. Na hii na agree kwa sababu ukiweza kuangalia baba mtazamaji ni mtu ambaye anawajali Wakenya, anawasikiliza. Imagine baba Wakenya wako okay, wacha niweke hivi. Baba aliweza kuibiwa kura zake, lakini hajakufa moyo. Kwa sababu gani? Hajakufa moyo kwa sababu aliweza kupoteza kura zake. Hajakufa moyo kwa sababu maybe ilikuwa ni last time yake ya kuweza kuulizia uongozi, aache kuwatetea Wakenya. Baba has sticken, ni sticken ama stick? Yani ameweza kuamilia na kuweza kushikilia msimamo wa kuweza kuwatetea Wakenya hata kama hakuweza kuibuka mshindi. The Kenya Kwanza administration has claimed that They are working hard to fix the financial mess which they have termed as Uhuru's own making. Umeweza kuona mtazamaji, baba ameweza kufichua mengi, jinsi ambavyo utawala huu umekuwa ukipora mali, jinsi utawala huu umekuwa ukificha, jinsi ambavyo utawala huu umekuwa ukidanganya Wakenya. Je, maoni yako mtazamaji ni yepi baada ya Raila Odinga kuweza kufichua mengi zaidi kuhusiana na utawala huu, jinsi ambavyo wamekuwa wakidanganya Wakenya ile hali wanaficha pesa kuelekea kwa mifuko yao? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa maoni yako na rejea mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Igoit.